Fungua Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nafikiri darasa hili ni muhimu sana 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 na litahitaji utulivu mwingi. Wa kwanza hadi mstari wa 5. Mmefika jamani? Haya. Neno la Mungu linasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na nani? Kwa nguvu zaidi. Wakifanya nini? Wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje? Kwa nguvu zaidi. Ehe. Ehe. Rudia maneno hayo. Twende kwa vituo tusome kwa raha. Someni kwa nguvu zaidi, mkifuata vituo inaleta maana. Asante sana. Darasa langu leo, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Na kimsingi ilitakiwa kusomwa msikieni yeye. Unaweka ile mshangao ya mwisho, msikieni yeye. Huyu mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Tupo pamoja eh? Hem, semeni maneno hayo tena. Tena. Umeiona kwenye maandiko pale, si ndio bwana? Vizuri sana. Sasa tutajifunza somo hili, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye, katika vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza, maana ya neno msikieni yeye. Maana ya neno msikieni yeye. Kipengele cha pili, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Kipengele cha pili hicho.
Kipengele cha tatu na cha mwisho, umuhimu wa Yesu Kristo kwa wanadamu. Umuhimu wa Yesu Kristo kwa wanadamu. Yesu Kristo ana umuhimu gani kwa wanadamu? Natumai mpaka hapo sawa sawa. Hiyo ni framework, eh? Na mwalimu pale Datrick anajua kwamba si unaona huyu bwana naye anajitahidi kuwa mwalimu, si ndio? Haya, maandiko ni nini? Mtoe sauti kanisa zima. Tunasoma maandiko kutoka wapi? Mstari wa Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Hadi wa 5. Kichwa cha somo ni nini? Tena ni nini? Somo lina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kipengele cha pili, kipengele cha tatu na cha mwisho. That's correct. Utangulizi. Moja ya maneno ya msingi ambayo dunia inapaswa kuyazingatia ni haya yaliyowahi kutamkwa na Mungu Baba mwenyewe katika mlima wa ugeuko. Nitarudia maneno hayo. Moja ya maneno ya msingi ambayo dunia inapaswa kuyazingatia ni haya yaliyowahi kutamkwa na Mungu Baba mwenyewe katika mlima wa ugeuko, Transfiguration. Huo mlima wa ugeuko. Mpaka hapo tuko sawa ama hatuko sawa? Ha? Tuko sawa? Bado wengine? Ha? Haya, nitarudia na nitarudia na nitaendelea nilipoishia ili wale ambao wametusubiria waendelee. Moja ya maneno ya msingi ambayo dunia inapaswa kuyazingatia ni haya yaliyowahi kutamkwa na Mungu Baba mwenyewe katika mlima wa ugeuko, Transfiguration, mbele ya Petro, Yakobo na Yohana. Mbele ya Petro, Yakobo na Yohana. Si mnakumbuka tumesoma Mungu anazungumza mbele yao, eh? Aha. Kauli hii ni moja ya kauli nzito sana katika Agano Jipya, kwa sababu ni kauli yenye mamlaka. Tarudia maneno hayo. Kauli hii ni moja ya kauli nzito sana katika Agano Jipya, kwa sababu ni kauli yenye mamlaka kubwa. Inayomtambulisha Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Inayomtambulisha Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa mamlaka kubwa, ili kwamba wanadamu wote wamsikilize, kumtii na kumfuata. Ili kwamba wanadamu wote wamsikilize, kumtii na kumfuata. Kauli hii imerejewa kwa msisitizo katika Injili zile tatu zifananazo: Mathayo Mtakatifu, Marko Mtakatifu, Luka Mtakatifu. Injili hizi tatu zimerudia kauli hii kwa msisitizo usio wa kawaida kutokana na umuhimu wake. Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi. Huo unakumbuka tumesoma Mathayo 17, umenielewa? Sasa nasoma Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi mstari wa 7. Marko naye anarudia maneno, anasema hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi isivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi au Rabai, ni vizuri sisi kuwepo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kufanya nini, la kunena. Watoto wa mjini wanasema alipagawa. Tuko pamoja? Kwa kuwa aliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje? Jamani, hebu someni vizuri. Ikasemaje? Vizuri sana. Luka sura ile ya 9 mstari wa 28 hadi 35. Neno la Mungu linasema katika Luka 9:28 hadi 35, nitasoma. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye. Nao ni nani?
Ni Musa na nani? Na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakako timiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na nini? Na usingizi. Lakini walipokwisha amka, waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa. Piga kelele, sema Bwana mkubwa. Ingekuwa leo ungesema mkuu. Jamani, haleluya. Ni vizuri sisi kuwepo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali ajui, ana alipagawa yani. Alikuwa anaongea tu lakini alikuwa hamaanishi. Yani kulikuwa kumepatikana matatizo kutokana na hali aliyoiona. Unajua yani anasema hali ajui asemalo. Naona kama ndo hivi, ndo jamaa mmoja siku moja aliongea kitu cha ajabu. Yesu akasema, bwana, Lazaro amefariki, basi itakuwa ni vizuri twende kule tukamwamshe. Jamaa mmoja akasema, umesemaje tena mwalimu? Akasema Lazaro amefariki, Yohana 11. Sema sasa twende kule nikamwamshe. Akasema ukamwamshe? Wewe twende kule tukafe naye. Yaani maana naye amepagawa yani. Wewe mtu alolala alofariki utamwamsha? Kaona twende tu tukafe naye, hilo ndio jepesi kuliko la kumwamsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasemaje? Alipokuwa akinena hayo, likatokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa. Walipoingia katika wingu, akasema hapa tunaondoka au tunabaki? Sauti ikatoka katika wingu ikisemaje? Asante sana. Kwa hiyo tumeona injili hizi zote tatu zinarudia tukio hili moja. Kwa wale kina ile wanaosoma Bible schools inaitwa Synoptic Gospel. Hizi injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimerekodi tukio hili muhimu. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wake wa tukio lililoshuhudiwa na Petro, Yakobo na Yohana. Tukio hilo lilikuwa muhimu sana hata leo. Sasa tutachukua muda wetu vizuri kutafakari na kusisitiza kwa kanisa na jamii, ili kila mtu duniani hapa apate kusadiki ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwamba yeye ndiye kweli na uzima. Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, ndiye njia na kweli na uzima, na hakuna mwingine kabla yake wala baada yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Hakuna mwingine kabla yake wala baada yake. Hakuna mwingine kama Yesu. Piga kelele. Hakuna mwingine kabla ya Yesu na hakuna mwingine baada ya Yesu. Ehe. Vizuri sana. Umuhimu wa tukio hili kwa mtazamo wangu hauko katika kubadilika sura kwa Yesu. Umuhimu wa somo langu mimi kwa mtazamo wangu hauko katika kubadilika sura ya Yesu. Hauko katika kubadilika kwa sura ya Yesu.
Mimi siko hapo, na wala hauko katika kutokewa na Musa na Eliya kwenye darasa langu leo. Kwa hiyo umuhimu kwa mtazamo wangu mimi hauko katika nini jamani? Katika kubadilika sura kwa Yesu. Yaani Yesu alibadilikaje sura? Mimi hapa leo sitilii hilo jambo umuhimu. Yesu Kristo alizungumza na Musa na Eliya. Hayo mazungumzo yao nao waliojitokeza, mimi leo siwatilii umuhimu kwenye darasa langu. Tuko pamoja mpaka hapo? Mimi nimeweka uzito mkubwa leo kwenye tukio hili, katika sauti ile. Sauti ipi ile? Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sasa unajua ukiwa mtu mzima unajifunza kuyaangalia mambo ya kiutu uzima. Kwa hiyo hapa hatuangalii kugeuka sura kwa Yesu Kristo. Hilo jambo hata Mungu hakulizingatia. Wala Musa na Eliya waliokuwa wanazungumza na Yesu Kristo. Mungu alitaka tuzingatie jambo hili nalokuonyesha. Huyu, piga kelele, huyu, sijasikia, ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sijasikia, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Bado hapo sijasikia vizuri, hebu rudia maneno hayo tena. Kwa hiyo utaelewa kwamba mimi niko makini kiasi gani, eh? Hatufanyi concentration kwenye kugeuka sura kwa Yesu Kristo, wala wanaozungumza naye Musa na nani. Ndio maana nasikia hiyo sentence inatoka kwa Mungu Baba kwenda kwa Petro, Yakobo na Yohana. Manake msibabaishwe na hao wanaozungumza naye, wala msibabaishwe na hilo badiliko mloliona. Mnatakiwa kujua huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Umenipata mpaka hapo? Hilo ndio jambo tutalikazia leo. Hatutahangaika eti Musa na Eliya walipojitokeza walikuwa na maana hii. Mambo ya kitoto hayo, achana nayo. Tunachukua statement ya Mungu kati ya hayo yote. Mungu anataka la kushika, tushike. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa hiyo achana na Musa, achana na Eliya, achana na hayo mabadiliko. Hayo yote sio important. Wewe jifunze kumsikiliza huyu. Mimi ndio napendezwa naye. Nisikie amina. Nisikie amina. Darasa letu ni nini? Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni. Kipengele cha kwanza, maana ya neno msikieni yeye. Tatumia neno la Kiebrania. Neno la Kiebrania kuhusu kusikia. Neno la Kiebrania linalohusu kusikia. Katika ile sentensi tumeisoma ya darasa, mkazo mkubwa msikieni. Umenipata hapo eh? Ehe. Msikieni. Kwa hiyo neno la Kiebrania Linalohusu kusikia huwa linajulikana kama Shema. Shema, S-H-E-M-A, Shema. Tuseme wote Shema. Tena Shema. Mshike mkono jirani yako mwambie Shema. Mshike mkono kabisa mwambie Shema. Unajua maana yake umemwambia nini? Sikia. Kwa hiyo Shema ni neno la Kiebrania linalozungumzia kusikia. Neno hilo kwa Kiingereza wanajaribu kuhangaika nalo, ndio litakuwa hear. Hear or listen or obey or take action or understand. Waingereza wanahangaika na hilo neno. Kwa hiyo ukishasikia Waingereza wanahangaika na neno hivyo, ujue ile neno lina kitu cha msingi. Tarudia, hear. H E A R, hear. Or listen. Or obey. Or take action. Or understand. Hayo ni maneno ya Kinyamwezi ambayo nafikiri wewe uyasikilize tu kama yanakuletea matata. Sasa nitaka nikuonyeshe neno hili Shema lina uzito mkubwa sana katika maandiko ya Kiebrania. Sio kwa ajili ya kusikia sauti pekee. Nachotaka nianze kukuelezea hapo. Sio kwa ajili ya kusikia sauti pekee. Na ndio maana unaona Waingereza wanasumbuka na hayo maneno sasa, kutokana wanaelewa concept ya neno lenyewe. Ili neno sio kusikia sauti pekee, bali sasa nisikilize, bali kusikia, koma, kutii, koma, na kutekeleza. Kwa hiyo Shema ni kusikia, kutii na kutekeleza. Ndio maana pale unaona take action. Sasa unawaza mwanzo ni kwa understanding, sasa maana anasema take action, kumbe lina zaidi ya kusikia. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo sio kusikia pekee, bali ni kusikia, kutii na kutekeleza. Tuseme maneno hayo matatu: kusikia, kutii na kutekeleza. Rudia tena: kusikia, kutii na kutekeleza. Kwa hiyo ile msikieni yeye, maana yake unasikia, unatii, unatekeleza. Tuko pamoja mpaka hapo? All right. Neno hilo likifanyiwa kazi, kimsingi lina baraka kubwa sana.
Na neno hilo lisipofanyiwa kazi linasababisha laana, mikosi na balaa kubwa. Upande mmoja, likifanyiwa kazi lina baraka kubwa sana. Upande wa pili, lisipofanyiwa kazi neno hilo lina laana, lina mikosi na linaleta baraka kubwa sana. Kwa hiyo kila Myahudi alisisitizwa kuwa na bidii katika kusikia. Alisisitizwa kuwa na bidii katika kusikia. Kila Myahudi alisisitizwa kuwa na bidii katika kufanya nini jamani? Kusikia. Utaisikia ama utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Huu ulikuwa msisitizo wa Torati. Torati ni sheria. Utafanya nini jamani? Utaisikiza sauti ya nani? Ya Bwana nani wako? Mungu wako. Turudie maneno hayo. Utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Twende tena. Huo ulikuwa msisitizo mkubwa kwa kila Myahudi. Kumbe kwenye kusikiza kuna maneno mangapi? Matatu. One, hear, sikia. Mbili, tii, obey. Tatu, tekeleza, take action. Kwa hiyo kusikia neno la Mungu peke yake haitoshi. Kusikia kunakoeleweka lazima kuambatane na kutii na kutekeleza. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Nataka nikupe maandiko kama mvua, alafu mimi nitayasoma maandiko hayo yote. Kama umeandika hapo, naomba nisome. Sawa sawa? Vizuri sana. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana. Umesikia maneno hayo? Kwa hiyo ukifanya haya mambo matatu, kuna baraka zimeambatana na kufanya hayo mambo matatu. Kwanza, kufanikiwa. Ukisikiliza utafanikiwa, lakini pia ukisikiliza utaongezeka. Kwa hiyo baraka ya kusikiliza na kutii na kutekeleza itakupa kufanikiwa na kuongezeka. Sijui tuko pamoja mpaka hapo? Na maandiko yanasema utaongezeka sana, sio kidogo. Utaongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidia. Utaongezeka sana. Tunaongezeka sana na tunafanikiwa sana kama tunatengeneza uwezo wa kusikia sauti ya Mungu.
Nafikiri umepata hiyo kitu na umeshaelewa neno shema. Maana yake haiishii tu hiyo sauti masikioni, inaambatana na utii, inaambatana na utekelezaji. Kutoka sura ile ya 19 mstari ule wa 5 hadi wa 6, neno la Mungu linasema, Kutoka 19 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu, umeona maneno hayo? Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu. Umeona andiko hilo? Rudia maneno hayo. Sema, sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu. Pointi ya msingi. Rudia sentensi hiyo kwenye hilo andiko nilokusomea. Rudia. Sasa basi, umesikia maneno hayo? Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Sauti ya Mungu, sauti ya Yesu Kristo, ukiitii kweli kweli. Ama tunaweza kusema sauti ya Yesu Kristo kwenye mioyo yetu na maisha yetu tunapaswa kuitii kweli kweli, yani kwa kumaanisha, bila usanii wa aina yoyote. Anaongea sentensi ya ajabu. Anasemaje? Anasema mkifanya hivyo, mkafanya hivyo ndugu zangu, na kulishika agano langu. Yako kuna aina 7 za maagano. Sasa kwa sababu mimi nataka kuzungumzia aina mojawapo, kwa sababu anasema hapa, anasema mkitii kweli kweli na kushika nini jamani? Na kushika agano langu. Agano, labda ni define kwa haraka, agano ni nini? Ili tusimwache mtu mahali. Agano ni makubaliano tu kati ya pande mbili juu ya jambo fulani. Tuko pamoja? Mimi nataka niende mbio mbio pale. Nataka niongelee agano langu. Sasa unajua nimesema kuna aina 7 za nini? Za maagano. Mimi sitaki kwenda kwa kupoteza muda wangu. Nataka nizungumze kwa sababu kuna agano la mtu na mtu. Hilo sitaki kuzungumzia. Ambalo tunaona tunaingia wakati tunapotaka kuoa tunaingia nini? Tunaingia nini? Agano linaitwaje? Agano la ndoa. Wanaingia nani na nani? Mtu na mtu. That's correct. Umeelewa? Mke na mme. Nikisema mtu na mtu, hii dunia nayo imechanganyikiwa. Sasa bora niseme mke na mme ili kuondoa uchangamfu nini kichaa cha dunia hii. Kwa hiyo sasa hilo ni agano mojawapo ambalo mimi sitaki kuzungumzia. Mimi nataka kuzungumzia Mungu anasema agano langu. Agano nataka kuzungumzia ni agano la Mungu na mtu. Kuna agano la mtu na Mungu, hilo lingine. Kuna agano la Mungu na mtu, sio unanielewa? Na mimi nataka nibaki kwenye agano la Mungu na mtu. Hilo ndilo Mungu analolizungumzia. Kwa Mungu ameingia agano na sisi. Na agano lenyewe tukiweza kusikiliza sauti yake, tukiweza kutii, tukiweza kutekeleza, kufanikiwa katika yale tuyafanyayo na kuongezeka sana kwenye maisha yetu, sio jambo la ajabu. Tuko pamoja mpaka hapo? Nataka niangalie hayo maneno.
agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Yaani tukiweza kusikia sauti, kuitii na kuitekeleza, hapo ndipo tunapopigwa gepu na watu. Hapo ndipo tunapokuwa watu tofauti. Umenipata? Napenda kutumia Biblia nyingine na Kumbukumbu la Torati 28, labda niende hapo ili unipate vizuri. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Maandiko yanasema hivi, Kumbukumbu la Torati 28 1 hadi 2, itakuwa. Tuseme wote itakuwa. Kwa nguvu sema itakuwa. Sijasikia. Kuna watu wanalala huko. Na darasa hili muhimu eti mtu analala. Inuka nenda nyumbani kwako kalale. Acha kutuletea sisi pepo la usingizi. Hebu sema itakuwa. Itakuwaje? Itakuwaje? Nani? Kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwa namna gani? Kutunza, kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo lini? Leo. Itakuwaje? Atakufanyaje? Atakapokutukuza juu ya mataifa ya duniani. Neno kutukuza ni neno pale gumu kidogo. Biblia ya Kiingereza inaitwa Message Bible. Neno hapo kutukuza inasema God will place you on higher. Mungu atakuweka mahali pa juu. Na nafikiri ndio shida ya watu wengi hiyo. Wanatamani wawekwe mahali pa juu. King James anasema atakuset. Bado hiyo ni kukuweka. Kumbe tunawekwa mahali pa juu na Mungu kuliko makabila yote, kuliko mataifa yote, kama tunao uwezo wa kusikia na kutii na kutekeleza. Mungu akiona tunafanya hivyo, Mungu anakuja kutuweka, kutuset. God will place you. God will set them higher. Nakupa siri. Tofauti ya mtu na mtu sio maombi. Kila mtu anaomba, hata Waislamu wanaomba. Kila dini inaomba, kila Mkristo anaomba, kila mtumishi wa Mungu anaomba. Tofauti kati ya mtumishi na mtumishi ni uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuitii na kutekeleza. Kuna watumishi wa Mungu hawasikii kabisa sauti ya Mungu, hajawahi sikia, kwanza hata haijui, lakini ni mtumishi wa Mungu na ana watu. Ndio maana utaona mchungaji anabeba bia kumpelekea baba mkwe, hajawahi kusikia hata sauti ya Mungu, na anasema yeye ni mchungaji, hajui hata sauti ya Mungu ni nini. Sijui mnanielewa? Mkristo lazima atengeneze tabia inayomwezesha kusikia sauti ya Mungu anaposema naye na kuitii na kutekeleza anachopaswa kutekeleza.
Hakuna zaidi. Nothing less, nothing more. Kila mtu anaomba. Nimewaona mimi watu wakifunga siku 80 na akikutana na pepo linamnyamazisha vile vile. Katoka kwenye maombi na pepo linamwambia kaa kimya, acha mambo yako. Kumbe kuna kitu kimepungua. Kutoka 23. Sijui kama mnanielewa. Haya ni madarasa muhimu sana ambayo hayahitaji mbwembwe. Unahitaji kujua, unahitaji kuelewa. Kutoka 23 mstari wa 20 hadi mstari wa 26. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini nini? Kanisa zima, lakini nini? Ehe. Ehe. Umesikia ahadi hiyo? Rudia maneno hayo tena. Ehe. Lakini nini? Ukisikiza sauti yake kweli, ehe, na kuyatenda yote ninenayo mimi. Wakristo, moja ya mtihani wao mkubwa ni uwezo wao wa kusikia na kutenda. Wakristo wanasikia sana sana, na wanapenda kusikia sana, kwa sababu kuna flavor fulani kwenye kusikia sana. Haiwezi kukusaidia kama hakuna uwezo wa kutenda yale usikiayo. Haileti tofauti. Yeye aliyesikia na hana uwezo wa kuyatendea kazi yale aliyoyasikia, hana tofauti na yule ambaye hajasikia. Hakuna tofauti yoyote. Nyinyi kama hapa mngekuwa mnasikiliza maneno ya Mungu, yale ambayo Mungu anasema nanyi tangu mmekuwa na mimi hapa, nyinyi msingekuwa hivi. Ndiyo, nyinyi hapa msingekuwa hivi, wala msingekuwa na kiroho ambacho mko nacho hata leo, mngekuwa mbali zaidi. Lakini mnasikia tu, mnafurahia tu, hamtii, hamtekelezi, mnakuja tena mnasikiliza tu, mnaondoka mnasikiliza tu, na ndiyo maana hakuna tofauti yoyote kubwa inaonekana. Uongo kweli? Watu wanasafiri. Mmeona wanafunzi wa vyuo wakitoka vyuoni wakija hapa. Yaani yuko chuoni anaacha chuo anakuja hapa. Mjaona? Mmewaona? Anakuja kusikiliza, yuko chuo anakuja hapa. Mmewasikia watumishi wa Mungu wangapi wakikwambia yani hapa tatizo ni uchungaji tu ulionishika. Bila huo uchungaji ningekuwa sehemu ya kanisa hili. Mmewasikia wenyewe mara ngapi hapa? Maana yake anakuambia hiki kitu unachosikiliza hapa huenda miaka yake ya Ukristo hajawahi sikia. Na anawaza kama ningesikia hivi mara mbili mara tatu nisingekuwa hivi. Wakristo wanapenda story.
Wanapenda mambo ya kijinga kijinga tu kuliko mambo ya msingi katika Ukristo wao. Jambo la msingi, lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuitii na kutekeleza maelekezo. Hiyo lazima iwe standard yako ya Ukristo. Kama unataka Mungu akuweke mahali pa juu, umesikia Mungu ukiomba nitakuweka mahali pa juu. Umewahi kuona andiko la namna hiyo? Tunataka kufanikiwa, tunataka kuongezeka, na hii ndio changamoto iliyoko kwenye mioyo yetu. Tunatamani tuongezeke, labda unataka uongezeke katika uchumi financially, labda unataka uongezeke kiroho spiritually, labda unataka uongezeke katika connection zako. Standard ama msingi wa ongezeko lolote unalolitaka kwenye maisha yako lazima lianzie kwenye uwezo wako wa kusikia, uwezo wako wa kutii, uwezo wako wa kutekeleza. Hiyo ndio ground. Sijui mnanielewa? Ndio nasikia. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote mimi nisemayo. Watu hawatendi yote Mungu asemayo. Watu kanisani zingine wanakujaga, kuna vitu wanataka kuvisikia, kuna vitu hawataki kusikia. Mimi ni mwana wa Kristo wa ajabu wa kizazi hiki. Anakuja kwenye nyumba ya Mungu, ana vitu anataka kusikia, anataka aambiwe. Yani kaja anataka vitu hivyo ndio aambiwe, na kuna vitu hataki kuambiwa. Anasahau kwenye nyumba ya Mungu anazungumza Mungu. Mungu atakwambia unavyotaka kusikia na atakwambia usivyotaka kusikia. Nisikie amina katika hiyo. Na ndio hiyo standard niko nayo mimi. Mimi nitakwambia unachotaka kuambiwa, nitakwambia vile vile. Unataka nitakwambia, hautaki nitakwambia vile vile. Sijui unanielewa? Yaani hiyo ndio standard ya watumishi wa Mungu. Unanuna hama. Bwana, makanisa yako mengi bwana. Bwana. Lakini ukija hapa utaambiwa unachotaka kusikia, kama kitakuwa kinatakiwa tutasema. Lakini usichotaka kusikia kama kinatakiwa kusemwa hapa tutakuambia vile vile. Na mimi nitakwambia with confidence and passion in it. Sisikia mimi nasikia makofi mawili matatu, watu wanashtuka shtuka. Unashtuka shtuka kuna maana yake nini? Hapa sasa kuna mtu kutoka mbinguni. Nitakwambia Mungu anachotaka nikwambie. Sitababaika na sura yako wala hali yako. Hali yako mimi hainihusu chochote kabisa. Majitu ya mjini yanasemaga, kwani unanilisha mimi? Yaani jitu ikiwa ulilishi ndio huwezi kulitisha. Si mmesikia kama tunavyosema? Ananibabaisha babaisha ananilisha mimi. Au unasikia ananibabaisha babaisha ananiweka mimi mjini. Si mnasikia kama maneno hayo? Hayo maana yake kama hauliweki mjini na haulilishi, haulitishi. Nisikie amina. Nisikie amina. Tunataka kama Wakristo wa NCC tufanikiwe. Tunataka tuongezeke. Lakini tutaongezeka kama tutaweka standard kwenye uwezo wetu wa kusikia. Tutapandisha antena zetu za rohoni za kuweza kumsikia Mungu akitusemesha. Alafu tunaweza kutii yale Mungu anayotuelekeza. Alafu tunaweza kuyatia katika matendo. Nataka nikwambie, ni Biblia inasema Mungu atakuset apart. Mungu atakureplace mahali. Sijui unanielewa? Yaani Mungu atasimama na kusema, sijui unaelewa? Yaani ngoja nikupe mfano fulani. Yaani angalia. Ukiwa mtii, unaelewa bwana? Unaisikia sauti ya Mungu na unatekeleza. Hiyo haihusiani na maombi. Wana maombi mpo hapa. Inahusiana na kusikia, kutii na kutekeleza. Mungu akiona huko kwenye hiyo ground, sio unanielewa? Ndio anakuja sasa. Baki. Nitakurudia. Nitakurudia.
Keti. Nakuja hapa. Asikilizi wala afanye chochote. Inuka. Toka. Atakaa wapi? Shauri yako. Hello baby. Pendeza. Unaendeleaje mwanangu? Una shida gani mwanangu? Si mnaelewa hiyo? Umeona tofauti hiyo? Kuna maombi yoyote hapo? Kusikia, kutii na kutekeleza. Anakuja, anakuchukua, anakuset. Umenielewa? Pigia Yesu makofi ya shangwe. Asante mami. Tunataka hiyo. Hapa kanisani tunataka hiyo. Kwenye maisha yako tunataka hiyo. Yaani wengine wana struggle kufanya vitu vitokee, wewe ni soft, vitu vinatokea. Si unanielewa? Unakaa, Biblia inasema atakuweka juu ya mataifa, atakuweka juu ya makabila yote. Kwa hiyo unakaa juu ya mataifa yote. Hakuna taifa litafanikiwa kukushinda, hakuna kabila litafanikiwa kukushinda. Anakuweka juu yao. Kwa nini anakuweka juu yao? Uwezo wako wa kusikia, uwezo wako wa kutii, uwezo wako wa kuweka kwenye matendo maelekezo ya Mungu. Jamani, dunia hii iko mwisho sana. Mwisho sana. Na uzuri wa dunia ina mafundisho ya kila namna. Yako ya wenye akili, yako na ya wajinga. Yako magumu, yako na mepesi. Unahitaji kuwa na base. Unanielewa? Unanielewa? Na ndio maana kusikia sauti ya Mungu haijawahi kuwa kitu kirahisi, inahitaji bidii. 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 Kwa bidii. Kwa bidii. Kwa bidii. Kwa bidii. Kusikia na kutenda. Maandiko yanasema msio wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu, bali muwe watendaji. Haya mafundisho nayokufundisha mimi hapa, hii ni standard. Ukiyaweka kama neno kwa neno kama ninavyokuambia, unapata kile kile nilichokuambia. Yeah. Kwa sababu hiyo ni kweli. Kwa sababu sio ubabaifu. Ukisikiliza hivi ninavyofundisha, ukaweka kwenye matendo hivi ninavyosema, utapata kile nilichosema. Hiyo ni kukuonyesha hilo ni fundisho sawa sawa. Tunaelewana mpaka hapo? Kila mara Mungu atanituma kuja kuzungumza na wewe. Hata leo nisingetegemea kuwa na washirika ambao eti wanamtegemea mchungaji. Mchungaji yupo? Mchungaji eti amesafiri ama bado? Hatuna taarifa naye. Nitakuwa nafuatilia nikiona gari lake. Uchanga gani huo? Mungu ana watumishi wengi. Mchungaji ni mtu, leo yupo, kesho kafariki. Kama huwezi kuweka misingi sawa sawa, Ukristo wako bado una shida. Na mimi sina muda wa kukujenga wewe kwangu hata siku moja. Sina mafundisho kama hayo. Sijaagizwa mimi kufanya hivyo. Mimi nakujenga wewe kwa yule aliyenipeleka, anaitwa Yesu Kristo. Nataka umjue yeye, nataka umshike yeye, nataka umfuate yeye, nataka umsikilize yeye. Na unaweza kufanya hivyo kama utalifuata neno la Mungu kwa moyo wako wote. Acha uchanga uchanga huo kufuata wachungaji. Si mnanielewa?
Mfuate Kristo Yesu. Fuata neno. Sikia. Tii. Tekeleza. Tuna mambo simple. Kaa nyumbani kwako nakufundisha. Na hapa nawafundisha mimi nyinyi injili hii kulingana na uelewa wenu. Mimi nina injili mwana wa Mungu. Sinione hivi. Nikikutana na watu ambao wako sawa, alafu na mimi nafungulia booster mwanangu, na mimi nakuwa sawa, tunaelewana. Au utakubali mwanangu? Lakini nikaona watu kama eti mchungaji amesafiri kwenda mkutano mkuu wanakaa nyumbani, au bado hatujaelewana? Inabidi kutengeneza darasa tena kama hivi. Kuna wengine mpaka leo hawajaja, wanajua mchungaji hayupo, maana hawajapata taarifa. Kwa mnamfanya mchungaji awe anaondoka bila kuaga. Msinitanie mimi. Mimi nitakuwa na waaga hapa, acheni mambo yenu. Nasema naondoka hapa naenda Mwanza, ukija kusali njoo, usipokuja shauri yako. Acha mambo yako bwana. Tabia gani? Wachungaji wanaanza kutoroka eti bila kuaga, tabia gani? Eti nisipoaga ndio watakuja. Na watu wanakuja wanakuwa wanaangalia nje, kuna ka Suzuki kanapita pale. Hawaoni Suzuki. Naona baba hayupo. Sifa inaendelea. Yesu yupo. Wewe unamtafuta mchungaji wa kazi gani? Acha kutuchonganisha. Tabia gani? Muulize jirani yako, tabia gani hizo? Mwambie shema. Mwambie shema. Mimi sio mchungaji yule nasikia raha Yesu ananyang'anywa heshima anapewa mchungaji. Sio aina hiyo. Sio aina hiyo, sio. Na ndio usikie mimi najisifia sifia. Umewahi kusikia mimi najisifia sifia? Sina muda wa kijinga mimi. Mimi nimetumwa kumwakilisha mwenyewe ambaye mnaambiwa msikieni yeye. Kwa hiyo unatakiwa kumsikia yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni. Huyo ndio nimetumwa kukuelekeza umsikie yeye. Na hiyo ndio kazi yangu, umfuate yeye, umshike yeye, umtii yeye. Kazi yetu ni kumsema nani? Msikieni. Hiyo ni very important. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama wanafunzi wa Biblia au neno la Mungu, utakuwa umegundua katika neno kusikia. Nataka niweke hii sentence, muda wangu hata kama utakuwa nini, mimi naweza kuishia tu mahali popote kaendelea wakati mwingine, kwa sababu ni muhimu darasa hili. Kwa hiyo kama wanafunzi wa neno la Mungu, utakuwa umegundua kuwa neno kusikia, koma, sikia, koma, msikilizeni, koma, tiini, koma, linaambatana na baraka kubwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo kama wanafunzi wa neno la Mungu au Biblia, utakuwa umegundua kuwa neno kusikia, koma, sikia, koma, msikilizeni, koma, tiini, koma, linaambatana na baraka kubwa sana ulimwenguni. Mpaka hapo tayari? Endapo watu Wa Mungu watajifunza na kuelewa, endapo watu wa Mungu watajifunza na kuelewa kuwa kusikia kuna maana ya utii. Kusikia kuna maana ya utii. Kutunza, koma, kufanya, koma, kuishi, koma, kuamini na kufuata. Au kuna mtu nimemwacha? Eh? Nimeenda faster. Niko sawa? Mamko anasema nirudie. Endapo watu wa Mungu watajifunza na kuelewa kuwa kusikia kuna maana ya utii, koma, kutunza, koma, kufanya, koma, kuishi, koma, kuamini na kufuata neno la Mungu, kuna siri kubwa sana, kuna siri kubwa sana, kuna siri kubwa sana ya baraka za Mungu. Ni kama baraka zote zimefungwa katika kusikiliza. Sikiza hiyo sentence. Ni kama baraka zote zimefungwa katika kusikiliza kunakotajwa kimaandiko, yaani shema. Kuna mtu nimemwacha mahali, kuna mtu kashika peni hivi kabaki katia break hivi, alafu anawaza niulize au nisiulize. Umekwama wapi? Umekwama shema? Eh? Eh? Na ni kama baraka zote, ni kama baraka za Mungu, ni kama baraka zote zimefungwa katika kusikiliza kunakotajwa kimaandiko, yaani shema. Basi kumsikia Yesu ni baraka. Kumsikia Yesu ni baraka. Kumsikia Yesu ni baraka. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa sentensi hii tamu zaidi, tamu zaidi, tamu zaidi, tamu zaidi, tamu zaidi, tamu zaidi, tamu zaidi. Kwa hiyo sauti ya Mungu Baba, kwa hiyo sauti ya Mungu Baba iliposikika kwa Petro, koma, Yakobo na Yohana, huyu ndiye Mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Wanafunzi hawa wa Yesu Kristo, kwa kuwa walikuwa ni Wayahudi, kwa kuwa walikuwa ni Wayahudi, walikuwa na uelewa mpana. Kwa kuwa ni Wayahudi, walikuwa na uelewa mpana wa kile ambacho mbingu zilikuwa zinakimaanisha kuhusu Yesu Kristo. Tarudia maneno haya. Kwa hiyo sauti ya Mungu Baba iliposikika kwa Petro na Yohana na Yakobo, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Wanafunzi hawa wa Yesu Kristo, kwa kuwa walikuwa ni Wayahudi, walikuwa na uelewa mpana wa kile ambacho mbingu zilikuwa zinakimaanisha kuhusu Yesu Kristo. Mwanaye ni kwamba uko ulazima au amri, uko ulazima au amri kuwa yeye ni wa kuaminiwa. Yeye ni wa kuaminiwa, Yesu Kristo. Yeye ni wa kumtii Yesu Kristo. Yeye ni wa kumfuata Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kumtegemea Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kusikilizwa Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kufuata maagizo yake yote Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kutekeleza asemayo Yesu Kristo. Nimewaacha watu hapa. Tarudia maneno hayo. Ni kwamba uko ulazima au amri kuwa yeye ni wa kuaminiwa Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kumtii Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kumfuata Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kumtegemea Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kusikilizwa Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kufuata maagizo yake Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kutekeleza asemayo Yesu Kristo. Yale anasema Yesu ndiyo tunayotekeleza, na hakuna mwingine kabla yake wala baada yake. Hakuna mwingine kabla ya Yesu Kristo na hakuna mwingine baada ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo final, ndiyo mamlaka ya mwisho. Na kwa msingi huo lazima wafuate mafundisho yake na kumtii yeye. Baraka zote zilizoahidiwa katika maandiko zitafuata. Unapata mpaka hapo? Naelewa mtumishi? Kanisa kama hili lazima limpe Yesu Kristo heshima yake na ukuu wake na nafasi yake. Na hilo ndio jambo muhimu wewe na mimi tunapaswa kulifanya kila tunapokutana kama hivi. Tunakutana kumsikiliza yeye. Nataka urudie maneno yangu yale ya mwisho yanayoanzia na yeye. Nataka uanzie uko ulazima au amri. Ndiyo? Utanifuatisha, nataka unifuatishe kwa nguvu. Maneno haya ni muhimu sana, dunia nzima yasikie. Usisikie wewe peke yako, kweli hizi za msingi. Kwa hiyo uko ulazima au amri kuwa yeye ni wa kuaminiwa Yesu Kristo. Toa sauti, kuwa yeye ndiye wa kumtii Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kumfuata Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kumtegemea Yesu Kristo. Unatakiwa kumfuata nani? Mchungaji wako. Unatakiwa kumtegemea nani? Mchungaji wako. Unatakiwa kumtii nani? Mchungaji wako. Yeye ndiye wa kusikilizwa Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kufuata maagizo yake Yesu Kristo. Yeye ndiye wa kutekeleza asemayo Yesu Kristo. Weka nguvu zaidi, na hakuna mwingine kabla yake wala baada yake. Tena unasemaje wewe? Sijasikia. Wala baada yake. Yesu Kristo ni wa kwanza na wa mwisho. Yesu Kristo ni Alfa na Omega. Yesu Kristo ndiyo ile mamlaka ya kwanza na ya mwisho. Nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ananiambia wewe Giri, dozi imetosha. Dozi imetosha.